Zitakuwa bayana siri.
Mara chache mno. Nadhani nyote hamkutegemea kama anaweza akaizungumzia hijra ya Mtume Muhammad kwa falsafa kubwa kama alivyozungumza hivi. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe umri, akupe afya njema, akulinde na kukinge na kila aina ya mabaya. Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Kondoa Alhaji Shekhe Hamisi Nchalo, tunakushukuru sana kwa kujumuika na wewe. Watu wa Kondoa wanakumisi sana kwenye shughuli zao. Sasa hivi ulivyo ndio sawa sawa, endelea hivi hivi. Wageni wetu waalikwa, wajumbe wetu wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dodoma, Mwalimu Hamisi bin Ali, Sadhi Abdul Hamidi, Abdul Wahid Kamali Khani, kini Ustadh Bashir, Ustadh Bashir pia wa Kinyasi, Ustadh Abdul Azizi, lakini sahibul makamu wetu wa hapa ambaye ndio mwenyeji wetu sisi tumekusanyika kwa ajili yake. Bila yeye kutuita na kutualika kwa mapenzi makubwa Sheikh Muhammad Suluta, tusingefika hapa. Watu wa ilmu nafsi au saikolojia wanasema wama min sulukin illa waraahu dafi, mtu hafanyi jambo isipokuwa kuna kitu nyuma kinachomsukuma afanye jambo. Kwa nini mtu anataka kula? Lipo jambo linalomsukuma ili ale, nalo ni njaa. Kwa hivyo mahaba ya Sheikh Muhammad Suluta kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, lakini kutupenda sisi ndugu zake na kututakia kheri, akasema ala inna Sheikh Suluta kad sanaa alwalima, ameandaa karamu, na karamu hiyo hakuna karamu kubwa kama ya kumswalia Mtume Muhammad. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa wewe kutusababishia sisi kupata thawabu. Bila wewe thawabu hizi za leo tusingezipata. Jazakallahu khairal jaza. Wajumbe wetu baraza la mashekhe wilaya, Sheikh Bashir mudiri wa Shamsul Maarif pale Kondoa, viongozi wengine walioambatana na sisi, hata walinzi wetu waliokuja na Mheshimiwa DC pia tunatambua uwepo wao. Sayyid Al-Fadhil wa Maulana Sheikh Ahmad Al-Muhajir, nirudi na yeye kumshukuru tena kwa mara nyingine. Huyu mzee anajitoa sana, anajitoa sana. Wakati nimefika namuuliza, unatumia usafiri gani? Manake ulipo yupo. Sasa sijui amekuwa Airtel hata sijui. Tumeachana Dodoma kwa mjumbe wetu baraza la mashekhe Sheikh Juma Uthman Kemo, yupo. Kwa Sheikh Saidi alikuwepo. Hapa pia kwa Sheikh Sul yupo. Na kwingine tena ukienda yupo. Na yeye anafika zaidi kuliko sisi wa karibu. Tumwombe dua. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amlinde, amweke ili aendelee kutusharafisha katika shughuli zetu na aendelee kutulea, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Kazi anayoifanya toka ameingia nchini Tanzania ni kuhakikisha anatunza maadili na kukemea mmomonyoko wa maadili.
Kutunza maadili na kukemea mmomonyoko wa maadili hakupatikaniki pengine popote, ni katika hizi madaris wanazosomesha kina Sheikh Suluta, ni katika kama wanavyosema wao makawanda au viwanja kama hivi ambavyo anaswaliwa Mtume Muhammad. Wakasimama wakatusomesha, wakatuamrisha mema, wakatukataza mabaya. Naomba niseme Mheshimiwa DC, hayapo mashuleni, hayapo mavyuoni. Shule zimechafuka, vyuo, sikusudii madrasa, vyuo vya secular vimechafuka, na hili liko wazi. Nani wa kuyaondosha haya? Kama sisi leo hatutowalea vijana wetu wa Kiislamu kwenye madarisi zinazofundisha maadili ambayo aliyoyaleta Nabii Muhammad, nayo si mambo mengine, ni tabia njema alizokuja nazo Mtume Muhammad pale alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Ahzab aya ya 21, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad ni kigezo chema cha kumfuata na kumuiga na kumsoma. Kama kweli wewe unataka kuishi katika maadili mema na tabia njema, zile tabia Mwenyezi Mungu alizomsifu Nabii Muhammad na kumwambia katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Nabii Muhammad unaishi juu ya tabia tukufu. Ziwe zitakavyokuwa tabia tukufu, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko juu, fi ala iliyin. Sasa huyu Nabii Muhammad ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatutaka tumfanye kuwa kiigizo chetu chema. Tumwige Nabii Muhammad anatembeaje, tumwige Nabii Muhammad anavaaje, tumwige Nabii Muhammad anakulaje, tumwige Nabii Muhammad anaishi vipi na jamii. Kwa sababu liman kana yarju Allah, kwa yeyote ambaye anataraji radhi, apate radhi. Kama wewe unataka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, mfuate Nabii Muhammad, muige Nabii Muhammad, mswalie Nabii Muhammad. Wal yawmal akhir, na kama wewe unaamini kwamba siku ya mwisho ya hesabu ipo na utasimamishwa katika viwanja vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaulizwa ulivyokuwa ukiishi ndani ya mgongo wa ardhi katika hii dunia, basi ishi kama alivyokuwa akiishi Nabii Muhammad na kama ulivyomsoma na kumdurusu Mtume Muhammad. Na yeye Nabii Muhammad ametuambia lengo la kuja kwake hapa ni kuja kuunganisha umma, kuja kuleta maendeleo, kuja kuwapatanisha wasiopatana, kuja kuwapatanisha na kuwasuluhisha wenye kugombana, lakini kuamrisha mema na kukataza mabaya. Akasema, buithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumilizwa, nimeletwa mimi si kwa jambo lingine, ni kwa ajili ya kutimiza Na kusimamia kuhakikisha umma unaishi katika tabia njema. Hiyo ndiyo kazi mojawapo aliyotumilizwa Nabii Muhammad, ambayo ni kazi kubwa inafanywa na mahabaibu wetu hawa na viongozi wetu. Ndugu zangu, mataifa mengi yameendelea, yamepiga hatua, umma mwingi umefanikiwa katika sehemu kubwa ni kwa ajili